Na kama ambavyo unaweza kutazama tayari hao ni wachezaji wakiwa na shuka. Nikukumbushe tu kwamba klabu ya Simba waliweza kucheza mechi mbili za kirafiki. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Malindi, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia mechi nyingine ni dhidi ya Kipanga, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Tunafahamu mengi ambayo yanaendelea, lakini pia na namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba walivyo na imani na klabu yao kuelekea michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia na mechi mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na michuano yote ambayo watakuwa wakikutana nayo hapo mbele. Na pia sahau tu kwamba kwa sasa klabu ya Simba inafundishwa na
Wachezaji.
Ndio, na kama ambavyo unaweza kutazama hapo, hao ni wachezaji wa klabu ya Simba, Victor Akpan, lakini pia Moses Phiri huyo kama ambavyo unaweza kumtazama akiwa naye ameshuka tayari kabisa kwa ajili ya kwenda lakini pia kama ambavyo unaweza kutazama unamuona Ahmed Ali ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, bila kusahau kocha wa klabu ya Simba Juma Mgunda, lakini pia na kocha msaidizi Selemani Matola na meneja wa timu, wote hao wakiwa wanatoka Zanzibar ambako huko walikuwa kwa ajili ya mechi mbalimbali za kujiandaa na klabu mechi zote hizo. Tumsikilize kocha atakachokuwa akisema.
Huyu hapa.
Ingie zipu ya ndogo bwana. Bwana vipi? Vipi? Washaingia jamaa. Watoka Zanzibar. Ndio mtu mkubwa bwana. Washaingia bwana.
Wameingia wachezaji wangapi?
Kuna wengine bado wako nje. Kwa nyie mlikuwa wapi?
Niliingia, nilikwambia kwa ile siku naruhusiwa kuingia ndani ndio
Hicho kimefanya?
mfano.
Jamani.
Amemwona
Aya, maiki ngapi?
maiki zote kwa hakika.
Ah, mtanipa.
Hii hapa nje anaingia hii.
Mzalamu ngapi? Nitakupa hii hapa. Mzalamu vipi?
Nani?
Mzalamu.
Msalamu yuko wapi?
Sasa nenda Mzalamu na pasi milioni.
Sijaona. Mashabiki
Bado tunaenda kwa wapi?
Sijui kama wameingia wapi. Sijui wameingia wangapi. Sijui hata. Oya, wameingia wangapi?
Wote.